Kwanza mimi ni kaka yangu, amenizidi umri na alicheza mpira kabla yangu, lakini baadaye tukaja kucheza pamoja. Yeye wakati yuko Morogoro hapa alicheza timu moja inaitwa Nyota Afrika, ndo baadaye akaenda Dar es Salaam. Sasa wakati huo mimi nilikuwa kijana mdogo bado, lakini baada ya kwenda Dar es Salaam na mimi baadaye nikakua nikafikia ile level ambayo alifikia yeye. Cha kushukuru sana kikubwa kwangu, wakati nachaguliwa kwa mara ya kwanza kwenye timu ya taifa, yeye ndo akiwa captain mwaka 81. Alinipokea vizuri sana na alinipa nguvu sana. Na mimi mwaka 81 kama mna kumbukumbu, nilipata na mimi brand mpya nikaitwa Golden Boy. Sio Zamoyoni tena. Kwa hiyo lakini nguvu alinipa marehemu. Namshukuru sana kwa hilo kwa sababu alinipa moyo, alinitia nguvu, nikajiamini, nikaweza. Baada ya pale tukawa tunakutana sasa. Wakati huo yeye Yanga imevurugika na mimi niko Simba wako Pani. Cha kukumbuka kwenye ushindani wetu, nakumbuka mwaka 82 kulikuwa na kikombe kule Arusha, ambayo sisi Simba tulikuwa na timu ya vijana sana ambayo inaundwa. Kwa bahati nzuri tukafanikiwa kuwashinda wao. Mimi naita kaka zangu kwa sababu Jella mimi ni kaka yangu, na naweza kusema ni alinisaidia kufikia hapo nilipofikia mpaka nilipoondoka kwenye mpira. Kwa hiyo kwangu mimi ni msiba kidogo mkubwa sana. Ni mtu ambaye ana upendo, aliweza kuniaminisha kwamba naweza na nikaweza kweli. Lakini cha kusikitisha, nchi haithamini, unajua vipaji kama hivi. Huyu mtu ni mtu mkubwa sana. Unajua mwaka 74 ametoka kwenye stempu, alitembea dunia nzima. Lakini leo msiba wake unaona kama kuna unyonge fulani hivi. Nchi haithamini yani. Sasa hili ni kosa kwa wasimamizi hao. Ndio napenda kuwaongelea hivi. Sio vitu vizuri, wanavunja nguvu yani watu wengi na vizazi vinavyokuja hivi vya kuja kurithi. Kwa sababu leo hii ilitakiwa apewe heshima kubwa sana huyu bwana mkubwa. Kama ameweza kuwa kapteni wa timu ya taifa kwa miaka 10, kwa nini asipate heshima yake au haki yake? Ile ni haki. Kapeperusha bendera nchi. Na mimi nikiwa shuhuda, kwa sababu mimi nikiwa mdogo nimekwenda national team na mkuta yeye. Kanipokea. Amenipa nguvu, kanijenga. Na mimi nikawa bora, nikawa maarufu. Sasa inasikitisha kama nchi haimjali mtu kama huyo, tunaelekea wapi? Labda ni vitu wanatakiwa wasimamizi wa michezo wajaribu kuangalia.
Sasa kupitia hii.
Hawajifunze kupitia haya matukio, kwa sababu unaweza kujitoa, lakini mwisho wa siku hakuna thamani ambayo unathaminiwa. Sasa inavunja nguvu. Kwa hiyo wasimamizi hao au serikali inatakiwa iwe makini na vitu kama hivi. Huyu mtu alikuwa ni brand ya taifa, lakini leo anachukuliwa kama mtu wa hali ya chini sana. Sasa hii haipendezi. Kiuhalisia kafanya mambo mengi sana kwa sababu kacheza kabla yangu. Lakini wakati wanacheza huko nyuma alishachukua kombe la Afrika Mashariki na Kati, kisha kuwa kwenye Yanga kaisaidia sana Yanga Afrika au Pani hizi. Sasa ni vitu hivyo unaelewa mtu kajitoa vipi kwenye nchi yake. Kwa hiyo mchango wake unapaswa uthaminiwe. Na bahati mbaya labda inayotokea, sisi tumecheza nyakati ilikuwa analog. Hii mambo ya nini haya yalikuwa bado. Kwa hiyo vizazi hivi vinavyokuja haviwezi kumjua huyo au kuona mambo yake aliyofanya. Nikijiongelea na mimi mwenyewe, tumefanya mambo mazuri sana, lakini wakati huo teknoloji ilikuwa bado, hakuna kumbukumbu zozote zimebaki kwake, lakini alijitoa sana kwenye nchi. Matendo yake na kazi yake aliyofanya ya kutukuka. Sababu unajua kwenye mpira kunakuwa na lundo la wachezaji, lakini kama wewe unaweza watu wakakupendekeza kwamba uwe ni mfano, basi alikuwa na ubora wa hali ya juu sana. Sijawahi kusikia wala kuona. Ni yeye peke yake. Tena wakati huo bado tuko kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hebu angalia. Ile stamp ilikuwa inasoma kama Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mwaka 74, unajua jumuiya ilikuwa haija, nafikiri wengi wenu mlikuwa vijana wadogo bado. Lakini 74 jumuiya haijavunjika. Jumuiya imekufa 77. Sasa kama mpaka Jumuiya ya Afrika Mashariki ilipendekeza Jella awepo kwenye stamp, ni mtu wa kuheshimika sana.
Sasa shida kwetu sisi huwa hatuthamini watu wetu. Sisi tunathaminika na watu wa nje, labda Kenya huko Uganda ndio wanaweza kujua value za Watanzania, lakini sisi kama sisi hapa nafikiri wanapata heshima kubwa sana wanasiasa kuliko watu wenye vipaji. Lakini watu wenye vipaji naweza kuongelea kwamba Mungu aliwapendelea sana, kwa sababu wewe unaweza kuwa kwa wenzetu Ulaya, unaona kina Ronaldo au kina Messi, wale wanaajiri maprofesa, mainjinia kwa sababu ya vipaji vyao. Hawakwenda shule wale, ni watoto wa mtaani, lakini kipaji kinaheshimika kwa wenzetu. Sasa hapa kwetu heshima iko kwa mwanasiasa, sio kwa mtu mwenye kipaji. Sasa hili tatizo